Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Shilole kampata mume. Naamini wale wote waliokuwa wanamsema vibaya sasa hivi Shilole ni mume, ni mke wa mtu. Shilole amebadili gia angani. Na mimi namshukuru Shilole, ameamua maamuzi ambayo yanampendeza yeye na familia yake na watu wake wa karibu. Ndoa ina mambo mengi. Ndoa kwa mwanamke inahitaji utulivu. Mwanamke anahitaji kufurahishwa, sio kutukanishwa wala kupigwa.
Wewe.
Inapofikia kupigwa kabisa mwanamke inamaanisha ni mwisho.
Kweli.
Sisi tuliosoma zamani tuna movie zinaitwa The End.
Eh, leo imeielewa the end.
Ile inaitwa The End. Romi kaja na idea mpya ya mahaba tu, mahaba ni uwe. Kijana anajituma, anajua mama anahitaji furaha. Kijana amekuwa kama rais wa Korea hivi, anajua ana mabomu ya nuclear, ana vitamin O, ana special difference, ana kila kitu. Mimi nani nimkataze dada yangu asikwende?
Yeah.
Dada tulia. Kama kijana anakufurahisha na anajituma, we unataka nini?
Kwa kweli.
Na wewe utulie kwa mwenzio, maana tushachoka. Unaachwa unaachika, unaachwa unaachika, tushachoka na sisi ndugu zako.
Harusi ya mwisho hii.
Hii harusi mimi nakukanya ya mwisho mimi kuhudhuria. Ukitutambulisha tena, endelea na maisha yako. Mimi Nuhu Mziwanda ni kaka yangu, ni mdogo wangu wa damu. Lakini Nuhu hakuwa special. Special amekuwa kaka yangu hapa, na mimi namsupport Max TC. Mimi ni wale watu ambao kimbelembele, unajua tu kimbelembele, kiherehere.
Ni kweli. Kierere.
Mimi sio Baba Levo, lakini mimi na maisha mazuri kidogo.
Najua.
Maana kuna watu wengine unazungumza lakini ukimwangalia pa kulala, Mungu wangu. Naamini Shilole kampata mume. Naamini wale wote waliokuwa wanamsema vibaya sasa hivi Shilole ni mume, ni mke wa mtu. Na Shilole ni special kwa Romi. Ukimwangalia Romi hivi, Romi zamani nilikuwa najiuliza kwa nini anakonda huyu? Mbona bado mdogo? Nikajiuliza na stress za mahaba ni uwe. Sasa hivi najiuliza kwa nini ananenepa huyu? Nikajua anakula bure. Unajua Shilole anajua Mnyamwezi katoka Urambo kule kwenda Sikonge mpaka Igunga, karudi mpaka Nzega hapa, anajua kutunza, anampa matobolwa, anajua kutunza mke mume.
Mume.
Kwa hiyo mimi nakwambia ndugu yangu, tulia sasa. Na dada anahitaji specialist. We ni dokta. Kazi ya dokta ni kumtibu nani? Mgonjwa. Mtibu. Dada akateseka sana, alikuwa anahitaji mtu sahihi. Na mimi nimefuatilia kwenye Instagram yako. Jana uliandika maneno muhimu sana. Unajua mimi ndo msanii wa kwanza nalala vizuri Tanzania. Sasa nakati nimelala pale, kitanda kinaniamsha, kinaniambia kuna shemeji yako kaandika. Mimi kitanda changu nimenunua milioni 14. Sasa kitanda kuna vitu muhimu, kitanda kinaniamsha, kinaniambia Steve, can you talk Mr. Romy? Mimi naambia together. Yes, together. Nikisema together ina click ile.
Pamoja.
Akaja Romy pale. Nikamwangalia ananiambia watu tulitoka mbali. Nilipomwangalia Shilole na hali yake ile ya zamani, nikajua huyu baba ni mvumilivu. Kwa sababu hali ya zamani ya Shishi, hata huo ametoka mbugani huwezi kumkubali. Huyu baba kumbe alianza long time ago, akaihadisia history vizuri. Mimi nakusihi sana brother, kwenye industry ya filamu tunakukaribisha. Wewe ni shemeji yetu, wewe ni ndugu yetu, na kuna wajinga watasema sana kuhusu wewe. Hili nataka niliwekee mkazo. Kuna wajinga watasema hawakujui. Wewe una kazi yako, una ajira yako, una maisha yako, Hujaja kwa Shishi kwa ajili ya Kitola, umekuja kwa Shishi kwa ajili ya mapenzi.
Kweli.
Basi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.